Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi kuwaletea makala, simulizi, masomo na historia mbalimbali ili kuweza kuwaongezea ufahamu na elimu juu ya mazingira ya dunia na maumbile kwa ujumla. Ni muda mrefu sasa tumekuwa kimya, hatujawaletea somo lolote. Hii ni kutokana na baadhi ya changamoto ambazo tumezipitia na tuliazimia kupumzika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili kupata muda wa kuendelea kusoma zaidi, kuongeza elimu na kuweza kujiweka karibu na Mungu katika mwezi huu muhimu wa toba. Lakini maombi yamekuwa mengi sana kutoka kwenu, kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakinitafuta na kuniuliza kuhusu masomo na namna gani tunaweza kuwarudishia masomo haya ili muweze kufaidika. Nami nimeona umuhimu wa yale maombi yao na rasmi sasa nimeamua nitarudi tena kuanza kuwaletea masomo ili muweze kupata ufahamu na elimu kama tulivyoahidi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ya leo ili uweze kupata elimu kuhusu maana ya nyota na namna gani nyota yako inaweza kuwa kwenye matatizo. Nikukumbushe wewe ambaye leo ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu kupitia chaneli hii, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweke notification on, upewe taarifa pindi ambapo tunapoweka somo jipya. Lakini vile vile usisahau kuingia upande wa video ili uende kutazama masomo yetu yaliyopita na uweze kupata elimu zetu zilizopita ili kujiongezea maarifa zaidi katika ulimwengu. Na kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia mara kwa mara kupitia chaneli yetu hii, niwakumbushe kuendelea kukaa karibu nasi, lakini vile vile kufuatilia namba zetu za simu ambazo tumekuwa tukizitoa kupitia makala zetu mbalimbali pindi ambapo unajiona upo kwenye matatizo au una changamoto, unahitaji ushauri au msaada wa kitiba. Tutafute muda na saa yoyote, tupo karibu nanyi ili kuweza kuwasaidia katika changamoto zinazowakabili. Na moja kwa moja tukienda kwenye somo la leo ambalo ni maana ya nyota na matatizo ambayo yanaweza kukufika kwenye mfumo wa nyota yako. Tuanze kwa kuitazama maana ya nyota. Nyota ni kipawa na hatima ya mtu kwa lengo kuu la dunia na mfumo wa maisha yako. Na hii inatokana na muunganiko baina yako na tawala za siri kwenye maisha yako. Tawala ambazo sio zenye kuonekana kwa macho ya kawaida bali kwa mfumo wa taarifa kama ndoto au kusikia sauti kikuelekeza kichwani mwako na kadhalika. Wewe ambaye mfumo wako wa nyota na tawala uko sahihi, kwa hakika mambo yako mengi utayaona yanakubali pindi unapoyafanya. Mfano, kupata mafanikio kupitia biashara, kukubalika na kupendwa kazini kwako na kupandishwa cheo, mahusiano yako ya ndoa au mapenzi, na mahusiano yako ya jamii na kadhalika. Ikiwa mfumo wako wa nyota na tawala yako iko sahihi, basi hivi vitu vyote utaviona vinaenda sawa na havina changamoto kabisa. Ila kinyume na hivyo, tunaweza kusema nyota yako imechafuliwa, nyota yako imefungwa, au nyota yako imechukuliwa na inatumiwa na watu wengine. Kwa maana ya kwamba hauwezi kuona jambo lolote likitimia katika mfumo wa maisha yako. Mafanikio yako kibiashara yatakuwa yakirudi nyuma, hauwezi kukubalika au kupendwa kazini, mahusiano yako ya ndoa au mapenzi yatakuwa ni yenye kuyumba na kulegalega na ikibidi kuvunjika kabisa. Na hata mahusiano yako na jamii yatakuwa sio mazuri. Jamii itakuona wewe ni mtu wa hovyo na hauna thamani kabisa. Kuna watu wengi sana duniani wanalia kila siku itwayo leo, hasa wakikumbuka kila wanavyojaribu kujikwamua kimaisha na inashindikana. Lakini kila anachofanya ili elimu yake imkwamue kimaisha hafanikiwi. Yaani mtu mwenye degree lakini hapewi thamani ya degree, anaonekana kama mtu wa form 4 tu, na wala hajui ni kwa nini. Unakuta mtu ni mfanyabiashara anayejulikana na anajituma sana, lakini mwisho wa mwaka wa mahesabu haoni kupiga hatua na zaidi anarudi nyuma tu. Na mwisho wa siku hujikuta akifunga biashara yenyewe, huku wafanyabiashara wenzake tena wenye mitaji midogo wanafanikiwa sana na wanapiga hatua na kumwacha yeye nyuma. Unakuta dada mzuri tu na mrembo na ana kila sifa na tabia njema za kuolewa au kupata mwenza bora wa maisha yake, lakini tofauti kabisa. Yaani wale wasiotegemewa wanaolewa na wanadumu kwenye mahusiano yao, huku yeye yupo tu, huku wengine hali ikiwa mbaya zaidi kiasi ambacho hata kusalimiwa tu imekuwa ni tatizo. Na kama ukibahatika kupata mpenzi, basi ni mwezi mmoja tu, chuki zinaanza kutawala na kukuona haufai na wala hauna thamani, ilhali ya kuwa hauna kosa lolote.
Na mwisho wa siku mapenzi yanavurugika na kama ni ndoa inavunjika. Bila shaka natumai umeshasikia visa vingi sana kwenye jamii vinavyofanana na hivi tulivyovizungumza. Lakini hebu nizungumze tu kuhusu baadhi ya misemo ambayo tumekuwa tukiisikia kwenye jamii. Na kiuhalisia ni kwamba misemo hii ni kweli ina mantiki na ina maana. Kwenye baadhi ya nyakati tumewahi kusikia misemo kama ifuatayo. Dah, yule jamaa ana nyota ya kazi, hakai kijiweni, kila muda anapakia yeye tu. Msemo huu utausikia zaidi kwa madereva wa teksi, madereva wa gari za kupakia mizigo, madereva wa bodaboda na watu wa usafirishaji. Naamini wengi wenu mtakuwa mnaufahamu vema msemo huu. Da, shoga yangu ana bahati ya wanaume, yaani katolewa posa na wanaume watatu na wote wanataka kumuoa. Bila shaka naamini dada zangu mtakuwa mnaufahamu vema msemo huu. Na kama si kukukuta wewe kwa shoga yako, basi unaweza ukawa umeusikia ukizungumzwa kwenye jamii. E bwana jamaa ana nyota ya biashara, yaani kila anachogusa kinaenda. Je, umewahi kuusikia msemo huu? Naamini wale wafuatiliaji wangu ambao ni wafanyabiashara kwa hakika watakuwa wamewahi kusikia msemo huu kwenye baadhi ya maeneo. Inaweza kuwa Kariakoo au kwenye baadhi ya masoko makubwa, lakini vile vile hata kwenye biashara zetu za mtaani. Unakuta mtu hata akiweka biashara yake ndogo tu inatembea kwa haraka na kujikuta anapata mafanikio makubwa, na akiwaacha nyuma wale ambao amewakuta katika eneo hilo la biashara. Sasa hebu fahamu kuwa kila mmoja wetu ana kitu alichopewa na Mungu ili kuweza kuzikamilisha shughuli za ulimwengu huu. Ngoja nikuibie siri kubwa sana. Kila binadamu anapozaliwa anapewa mfumo wa utawala wake, yaani vipi atatawala dunia na kutimiza malengo yake. Na huo utawala ndio mfumo halisi wa nyota, yaani nyota yako ndiyo wewe mwenyewe. Kwa maana ikizimwa nyota yako na wewe umezima. Kila utakachofanya kitakuwa sawa na kazi bure tu. Wakati wenzako wanapiga hatua 10 mbele na kusonga mbele, wewe utajikuta unapiga hatua 10 mbele na ukirudi 8 na ukirudi tena 8 nyuma, huku ukibaki na hatua 2 mkononi, na kujikuta kila siku wewe ni mtu mwenye juhudi kubwa na mapambano ya hali ya juu, hali ya kuwa wenzako wanakuacha pale pale na wao wakifika safari zao walizotarajia. Nataka nikuambie leo, Mwenyezi Mungu hakukuumba wewe kuwa mtu wa kulia tu kila wakati au kukosa kila unalohitaji kiasi ambacho muda mwingine hata unajikuta huna thamani kabisa kwenye jamii. Unaweza hata ukakutana na mbwa mpole tu au mbwa koko, lakini wewe akakutimua na kutaka kukudhuru. Na hata watu wa kukutetea wakakosekana, maana kila mtu anakuona wewe ndiyo mkorofi, kwa kuwa mbwa huyo sio mkorofi na wala hachokozagi watu. Lakini hii yote inaweza kusababisha kuwa na nyota yako imechafuka, unaonekana mtu wa hovyo kiasi ambacho hata wanyama wanakuwa hawana upendo na wewe. Je, umeshawahi kuona watoto wako walikuwa wakifanya vizuri sana shuleni kiasi cha kusifiwa na jamii, lakini ghafla tu wameporomoka sana na kuwa zero kabisa? Hii pia inasababishwa na kuchukuliwa nyota zao na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakichukia mafanikio yao. Je, hii imewahi kukukuta wewe mwenye elimu kubwa lakini haikusaidii? Sio kwenye kupata kazi wala kupanda cheo kazini kama unayo kazi. Je, umewekeza kwenye biashara, wenzako wanasonga mbele na wewe unajikuta unarudi nyuma kila siku, kiasi ambacho unatamani hata kuifunga hiyo biashara yako na kwenda kufanya shughuli zako nyingine. Je, umewekeza kwenye uchimbaji wa madini huku ukishuhudia wenzako wanatoa makilo ya dhahabu kila siku, lakini wewe ukipata gramu 10 basi utakaa miezi 6 bila kuishika hata gramu 1, na unajiuliza ni kwa nini haya yanatokea? Basi tambua kuwa wapo watu ambao huamua kuwaonea wenzao na kuwadhulumu haki zao kwa kuchukua nyota zao na kuzitumia kwa maslahi yao kutokana na elimu hiyo ya kuchukua nyota, au kwa kuwatumia wachawi au waganga wanaoweza kuwasaidia katika kazi hizo. Nyota humfanya mtu kusikilizwa na kupendwa katika jamii, kazi, biashara na mazingira tofauti. Nyota humfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji kazi wake. Nyota huleta ubunifu katika maisha yako ya kila siku. Nyota inamfanya mtu anakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Nyota huleta mvuto hata watu wasiokufahamu wakakupenda. Nyota humfanya mtu awe na maisha yenye mwelekeo na kibali kikubwa mbele za watu. Nyota humpa mtu mvuto wa biashara na mafanikio. Nyota huleta bahati kwa kila jambo mtu analojaribu kufanya na kujikuta anapata mafanikio.
Katika haya niliyoyasema hapo, ndiyo maana ni rahisi kumuona mtu hana elimu hata kidogo, lakini ana mafanikio mahali fulani kuzidi hata wenye elimu kubwa, kwa sababu bahati huwapata wote na sio wenye elimu au ujuzi tu. Ili mradi nyota yako iwe vizuri na isiwe na mashaka mashaka, unaweza kujikuta na mafanikio makubwa kuwazidi hata wale wenye elimu kubwa. Na hizi ni baadhi ya dalili za matatizo kwenye nyota yako. Fahamu kuwa nyota huambatana na fahamu yako, kwa maana ya kwamba utawala wako, kiasi ambacho wengine hupewa ndoto za maelekezo au husikia sauti au husikia mjadala kichwani mwake. Kwa mfano, inaweza kutokea kuna safari katika nchi mbili tofauti, mfano nchi ya Canada na nchi ya Oman. Lakini ikiwa utaenda Canada, mipango yako itaenda vizuri sana na unaweza kupata faida ya milioni 15 katika safari yako hiyo. Lakini ukienda Oman, utapata pesa katika siku za mwanzoni na mwishoni utapata matatizo kiasi ambacho utakosa hata nauli ya kurudi. Sasa hapa, kama mfumo wako wa utawala uko sahihi, utajikuta kichwa chako kipo kwenye mjadala kiasi ambacho mjadala huo utaishia kwa wewe kuchagua nchi ya Canada, nchi ambayo ukienda utapata mafanikio makubwa. Lakini kama mfumo wako una shida yoyote, aidha umewekewa kiza kwenye nyota yako, umewekewa vifungo kwenye nyota yako, umechukuliwa nyota yako, au nyota yako imechafuliwa, unaweza kujikuta ukakosa safari yoyote katika hizi. Yaani kwa maana usifanikiwe kabisa kwa sababu ya kipuuzi tu ambayo inaweza kupelekea wewe kukosa safari. Lakini ikitokea umelazimisha na ukajikuta umepata safari, basi utajikuta umedondokea kwenye safari ambayo ina hasara na matatizo kwako. Pia unaweza kukuta kwamba unaandaa mipango fulani lakini haitimii. Unajikuta unapanga mwaka mzima kwamba mwaka huu lazima nitafungua duka, lakini utashangaa yanazuka matatizo na hauwezi kufungua hilo duka. Na hata ikitokea ukafungua, basi ni mwezi mmoja tu habari yako yote ya biashara inakuwa imekwisha. Au unaweza kujikuta unaandaa mpango mzuri sana wa biashara, lakini ukashangaa ndani ya muda mfupi unamuona mwenzako ameshaanzisha mpango ule ule kama ulivyokuwa unaufikiria wewe. Basi hapo ujue kuwa nyota yako inatumiwa na mtu mwingine. Fahamu kuwa nyota huambatana na mawazo yako, yaani mawazo ni tawala yako. Jinsi ambavyo mawazo yako yalivyo ndivyo na nyota yako ilivyo. Haiwezekani mtu akatumia nyota yako pasipo kutumia mawazo yako wewe. Kwa hiyo utajikuta kwamba wakati mwingine unapoteza fahamu kabisa na kujiona kama hujielewi vizuri. Hapo ujue umeshafanyiwa huo mchezo wa kutumiwa nyota yako. Pindi ambapo unajikuta una mawazo mazuri ya kimafanikio, basi wala haikuchukui muda kumuona mwenzako akitumia njia ile ile uliyokuwa wewe ukiifikiria na kupata mafanikio. Na hii ni huduma ya kwanza kwa wale wenye matatizo ya nyota. Naomba nikueleze kuwa hii siyo tiba, ila ni njia itakayokusaidia kupunguza uzito na vifungo vya nyota yako. Itakusaidia kukupa mwanga kwenye nyota yako. Lakini baada ya hapo, ninakushauri ufanye haraka sana kutafuta mhusika wa tiba unayemwamini ili akufanyie tiba kamili ya nyota yako. Zipo njia nyingi sana, lakini nimeona hii itakuwa njia nyepesi zaidi kuwafundisha kwa siku ya leo. Hebu chukua vitu vifuatavyo ili uweze kujipa huduma ya kwanza ili uweze kufanikiwa kujitibia upande wa nyota yako. Hebu tafuta kitambaa cheupe cha kutosha. Ikiwa wewe ni mwanaume, basi utatumia mita 2 ya kitambaa cheupe. Na kwa upande wa mwanamke, basi atatumia mita 4 ya kitambaa cheupe. Yaani kitambaa cha mita 2 atajifunga upande wa chini kuanzia tumboni kushuka magotini, na kipande cha mita 2 ya pili atajifunga upande wa juu kuanzia kifuani kushuka maeneo ya tumboni. Lakini vile vile utatakiwa kununua dawa inaitwa Habatinuksi, vile vile ununue chumvi ya mawe. Naomba unisikilize kwa makini ndugu mfuatiliaji wa masomo yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyatoa, ili uweze kujipa huduma ya kwanza wewe mwenyewe na uweze kupata fedha ya kuweza kujihangaikia ili kujitibia hayo matatizo yako. Baada ya kupata dawa hizi, hakikisha unaoga asubuhi sana, kati ya saa 12 asubuhi na saa 1. Na utafanya hivi ifuatavyo. Utachukua punje 7 za chumvi ya mawe, utachanganya na dawa ya Habatinuksi kidogo. Changanya na maji yako ya kuoga walau nusu ndoo. Changanya vizuri mchanganyiko wako huu ili uweze kuutumia. Na ukishakuwa tayari umeshauchanganya, basi hakikisha unaandaa mahala twahara kwa ajili ya kuoga, yaani isiwe chooni. Unaweza kuoga nje au unaweza kuoga kwenye beseni chumbani kwako, kisha hayo maji ukayamwaga nje. Wakati wa kuoga hakikisha umevaa kitambaa cheupe kama nilivyoelekeza hapo awali kwa mwanaume na mwanamke. Baada ya kumaliza kuoga dawa yako hii, chota chumvi ya mawe ujazo wa kiganja cha mkono wako na uimwage chini pembeni ya eneo ulilooga. Hakikisha chumvi hii unaisambaza na uikanyage kwa miguu yako miwili. Baada ya kuikanyaga chumvi hii, hebu anza kuongea kwa kutia nia na kujinenea mambo mazuri kuhusu nyota yako, ya kwamba unafungua nyota yako na kuondosha vifungo, kiza na kuirudisha nyota yako ikiwa nyota yako inatumiwa na mtu mwingine. Baada ya kunena kwa muda mrefu na kufanya maombi yako haya, vua vitambaa vyako na uvianike kwenye kamba bila kuvikamua, na utatumia utaratibu wa huduma hii kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa hakika kwa mapenzi ya Mungu utaona mabadiliko makubwa. Na kumbuka kuwa haupaswi kuvaa viatu wakati unaoga dawa hii, na usiteme mate wala kukojoa wakati unaoga dawa. Na kama ukizidiwa na hali ya kutema mate au kukojoa, basi hakikisha unaenda sehemu tofauti na hapo, yani pembeni na hilo eneo unalooga, na uweze kufanya hayo unayotaka kuyafanya. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu kupitia chaneli hii, tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo. Naomba uisikilize kwa makini, na kama hujaielewa basi usisite kuirudia. Lakini vile vile unaweza kututafuta kupitia nambari zetu za simu ambazo zinapita ili kuweza kukupa ushauri na msaada mbalimbali pale ambapo unakuwa umekwama. Nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.